Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Oi, oi, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki hapa cha ambacho tunaangalia ni kama kipindi cha michezo ambayo tunaangalia usajili wa dirisha dogo. Dirisha dogo ambayo linaendelea katika tetesi za magazeti, tetesi za vyombo vya habari, TV online na TV hizo kubwa za Azam TV na TV zingine. Katika michezo iliyotujia leo, mimi hapa mtangazaji wenu naitwa Fabidigo wa Vumbua TV. Habari nilionayo sasa hivi niliofikiwa nayo hapa ni habari moja tu ya kuhusu mchezaji mahiri na mchezaji anayependwa katika milango ya Yanga Jangwani, yani Young African, timu ya wananchi au klabu ya wananchi, Haruna Niyonzima. Haruna Niyonzima imethibitishwa ya kwamba Haruna Niyonzima amemalizana na Yanga kwa dau la shilingi milioni 62 ili aweze kusaini Yanga katika dirisha dogo na kuweza kuchezea Yanga misimu ya miaka miwili, yani kuanzia 2018 na 2019 na 20 hadi 2020 na 21. Haruna Niyonzima atakuwa mchezaji wa Yanga Sport Club. Habari hii tumeikuta sisi baada ya kuona kwamba Haruna Niyonzima alikuwa anaongelewa sana na watu kwamba atarudi Yanga. Mara alikuwa anaonekana ya kwamba Haruna Niyonzima amepiga picha na viongozi wa Yanga ya kwamba atarudia kucheza Yanga. Kwa habari hizo ni za ukweli, ni breaking news ambayo ni kwamba Haruna Niyonzima kasaini Yanga miaka miwili. Kwa wale wana Yanga na wale wanaompenda Niyonzima, hapo ni mashabiki wa Yanga, habari hii imekuwa ni habari nzuri kwao. Habari ya Niyonzima jinsi anavyoongea yeye kwamba kwa nini ameamua kurudi Yanga. Ameamua kurudi Yanga sababu yeye anajua ya kwamba yeye ni Yanga damu, afu vile vile yeye anapenda kuchezea timu ambazo kweli zinafahamika na zina ushabiki mkubwa. Maana Haruna Niyonzima yeye amenena ya kwamba Yanga ni timu kubwa na inapendwa na watu wengi, na yeye ni mchezaji mkubwa na stahili acheze timu kama hiyo. Afu unapocheza timu kama Yanga unakuwa na nguvu nyingi, sababu huku mashabiki wanakuwa nyuma yako, wanakufuata wewe ulivyo, yani kwamba wanakupenda, yani kwamba anavutiwa na unachokifanya uwanjani, unashangiliwa. Kwa kule kote kule kuna muhamasisha mwenyewe, yani Haruna Niyonzima kwamba lazima angerudi Yanga, na imetimia hiyo ndoto ya kurudi Yanga. Anajisikia faraja, maana kuishi jiji la Dar es Salaam lenye joto kali ambayo yeye anasema ni sasa na kuishi paradiso. Hayo ni maneno ya Haruna Niyonzima. Sisi kama Wanavumbua TV tunawaletea hizi habari ili muweze kupata na kujua ukweli. Mchezaji mwingine anayehisiwa na Yanga Sport Club sana kusaini Yanga ni Shija Kichuya. Wengi wanasema Kichuya kona. Kwa Kichuya anahisiwa na Yanga kusaini hapo ili aweze kucheza kwa jumla miaka miwili, na endapo atakubaliwa na ataongea nao kuhusu kimaslahi, utajua ya kwamba Kichuya anaenda Yanga, maana sasa hivi ana timu. Dirisha dogo ndo hili hapa linafunguliwa Januari. Kwa tetesi za usajili bado zinaendelea, utasikia nyingi sana sababu Mkwasa anataka kitengeneze kikosi. Sisi hapa tupo kwa ajili ya kuwaletea habari, na habari hizo tunazozileta ndizo za ukweli, maana sisi tunafuata kabisa ofisini na kuwauliza vitu ambavyo vinatakiwa vitolewe kama waandishi wa habari wa Vumbua TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, na hii ni habari ambayo imekuwa njema kwenu nyie leo. Asante.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.